Kwa ajili ya kuombea vyuo vikuu vyote nchini Tanzania pamoja na kuomba kwa ajili ya wanafunzi wote wa vyuo mbalimbali. Tutaombea na wale wanafunzi waliofukuzwa kwenye chuo kikuu cha UDOM. Maombi haya yalianza tangu siku ya jana, leo ni siku ya pili. Jina langu naitwa Mwalimu Petro nikiwa jijini Arusha nchini Tanzania. Naomba niombe ili kufungua maombi yetu na kipindi chetu hichi cha maombi kwa siku ya leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watazamaji hawa Mungu ambao umeendelea kuwapa nafasi kuungana nami muda huu kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali ndani na nje ya taifa la Tanzania. Asante Mungu kwa ajili ya neema ambayo unatupa kukutana mahali hapa ili kusali na kuomba pamoja kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Mungu nasema asante kwa sababu yote ni kwa neema yako, yote ni kwa upendo wako, yote ni kwa uweza wako, yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana Mungu nakushukuru kwa ajili ya yote, na achilia sifa na utukufu mbele zako. Mungu tunaomba msamaha mbele zako hata kwa ajili ya kila namna ambayo kama kanisa lako tumekukosea kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, kwa akili zetu, kwa fikra zetu. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba umsamehe na huyu mwanao anaungana nami muda huu. Naomba usamehe taifa letu la Tanzania kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mungu upate kutusafisha, naomba Mungu upate kuturehemu, naomba Mungu upate kutuosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na popote unaponitazama unaweza ukasema amina. Mwana wa Mungu, karibu sana kwenye maombi haya ya kuombea vyuo vikuu vyote nchini Tanzania pamoja na vyuo mbalimbali, ikiwa tunaelekea vyuo kufunguliwa. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa nafasi ya kuwa na haya maombi ili mambo yaweze kuandaliwa katika ulimwengu wa roho. Nimekueleza jina langu, naitwa Mwalimu Petro, niko jimboni Arusha nchini Tanzania. Leo ni siku ya pili ya haya maombi katika zile siku tatu. Leo ni siku ya pili. Maombi haya, andiko letu kuu na la msingi la kusimamia ni kitabu cha Danieli, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Haya ndiyo maandiko yetu ya kusimamia katika haya maombi. Katika kitabu hichi cha Danieli, siku ya jana tulianza kwa kuangalia namna ambavyo mfalme wa Wakaldayo Nebukadreza alipata nafasi ya kuteka taifa la Israeli, kuanzia mfalme wa Israeli mpaka na Waisraeli, akawahamishia Babeli. Alivyowahamishia Babeli, akatoa oda au agizo la kutafutiwa vijana wazuri wa sura ambao wana ujuzi wa elimu na maarifa. Akaagiza wapelekwe chuoni kwa muda wa miaka 3, waandaliwe. Na jana tukaona mfalme Nebukadreza aliwaandaa hao vijana ambao ilikuwa ni Danieli, Meshak, Shadrach na Abednego na watu wengine. Aliwaandaa kwa ajili ya kuja kutimiza maono ya nchi yake ya Wakaldayo, na ilikuwa si kwa ajili ya maono ya hao vijana binafsi. Na tukatembea kwa mambo kadhaa, tukaangalia namna hata elimu ya Tanzania mfumo wake unafanana na elimu iliyokuwa kwenye taifa la Wakaldayo, kwa sababu elimu ya Tanzania kijana anaandaliwa kwa ajili ya kutimiza maono ya taifa na sio ya kwake binafsi. Na ndiyo maana kila anayesoma chuo kikuu au chuo cha aina yoyote ile, akimaliza chuo, msukumo anaokuwa nao ndani ya nafsi yake sio msukumo wa kwenda kujiajiri mwenyewe, ila inakuwa ni msukumo wa kwenda kuajiriwa, kwa sababu ndivyo alivyotengenezwa kipindi chote akiwa chuoni, ameandaliwa kuajiriwa. Sasa anapoandaliwa kuajiriwa, ina maana anaandaliwa kutimiza maono ya serikali yake, kwa sababu ukiajiriwa unafanya kazi na serikali kwa majukumu ya kiserikali. Sijui kama tunaenda sawa sawa, wana wa Mungu. Tukapita hapo tukaendelea tukaangalia namna ambavyo maisha ya chuo ni kama gereza, na tukamaliza tukaomba katika mambo kadhaa. Na katika hili andiko tulilolisimamia tangu jana la Danieli, hii sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba, tuliangalia vitu vinne, ambacho cha kwanza ndio hilo ambalo mfalme Nebukadreza aliwaandaa wale vijana kwa ajili ya kutimiza maono ya serikali yake. Kitu cha pili ambacho tutaendelea nacho kuangalia siku ya leo, ambacho na chenyewe kilikuwepo pale ndani kwenye lile andiko la Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Kitu cha pili tutachoangalia siku ya leo kinaitwa mfalme aliagiza hao vijana wafundishwe elimu ya Wakalidayo na mfumo wa lugha ya Wakalidayo. Mfalme aliagiza hao vijana wafundishwe elimu ya Wakalidayo na mfumo wa lugha ya Wakalidayo. Mfalme aliagiza hao vijana wafundishwe elimu ya Wakalidayo na mfumo wa lugha ya Wakalidayo. Mfalme Nebukadreza mara baada ya kuchukua wale vijana kwenda kuwafundisha elimu ambayo itawasaidia kutimiza maono ya serikali yao. Pia kitu kingine alichokifanya mfalme Nebukadreza, aliagiza kwa malekcha wa kile chuo chake wafundishe wale vijana elimu katika lugha ya taifa la Wakalidayo, wasifundishwe kwa lugha ya mataifa ya kwao, kwa sababu hao vijana walikuwa ni Waebrania, yani Waisraeli. Ina maana wangepaswa wafundishwe kwa kabila la Kiisraeli la Kiebrania, lakini mfalme hakutaka wafundishwe kwa mataifa ya kwao kadiri ya lugha zao. Alitaka wafundishwe kwa kadiri ya lugha yake Wakalidayo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaandaliwa kuja kufanya kazi za Wakalidayo. Ndiyo maana iliwapasa wajifunze lugha ya Kikalidayo. Sijui kama tunaelewana. Na mfumo huu ndivyo ulivyo hata ndani ya taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania halitofautiani kabisa mfumo wake wa elimu na mfumo aliokuwa nao Nebukadreza. Mfumo wa taifa la Tanzania, kijana akichukuliwa baada ya kufanya application ya kwenda chuo kikuu au chuo chochote kile, anaenda kufundishwa kwa mfumo wa lugha ya serikali na sio mfumo wa lugha ya kwake. Na mfumo wa lugha ya kiserikali ni Kiingereza. Kiswahili ndani ya taifa la Tanzania, Kiswahili wanasema ni lugha ya taifa, lakini lugha ya kisomi, lugha ya kiofisi, lugha ya kiserikali sio Kiswahili, ni Kiingereza. Tanzania ni taifa la ajabu sana. Serikali na lugha nyingine na wananchi ambao ni sehemu ya serikali wana lugha nyingine. Ukienda katika dokumenti za kiserikali kwa asilimia 90 zinakuja katika lugha ya Kiingereza, ingawa taifa linaongea lugha ya Kiswahili. Na ndiyo maana mtu yoyote yule ambaye akienda chuo kikuu, kwa sababu chuo kikuu kinamwandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi za serikali yake, hatake asitake, atafundishwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu ndiyo lugha inayotumiwa na ofisi zote ndani ya taifa la Tanzania. Si kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu? Na ndiyo maana wakati mwingine imekuwa ikiwapa shida baadhi ya watu ambao walikuwa hawajazoea matumizi ya lugha ya Kiingereza. Wanapofika chuo wanakuta lugha ya Kiingereza zaidi hata walivyokuwa sekondari, kwa sababu lugha ya Kiingereza inaanza kufundishwa kwa mwanafunzi katika level ya sekondari. Akifika chuo hakuna mjadala, kila kitu ni Kiingereza. Akipewa research Kiingereza, akipewa andike ripoti Kiingereza, kila kitu ni Kiingereza, Kiingereza. Kwa nini? Kwa sababu anatengenezwa, kuandaliwa kufanya kazi za serikali na sio za kwake binafsi. Hili ni kitu muhimu sana, kishike na ukielewe.
Itatusaidia mbeleni tunapotaka kwenda kuomba. Kwa naomba ushike hiyo pointi. Kitu cha tatu pia ambacho kiko kwenye kitabu hicho cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitu cha tatu ambacho pia tulikiona siku ya jana ambacho leo tutajifunza. Jana tulisoma tu, leo tunaenda kujifunza kitu cha tatu au pointi ya tatu inasema serikali ya Mfalme Nebukadreza iliandaa bajeti maalum ya posho ya chakula kwa ajili ya wanafunzi waliowachukua kuwafundisha elimu ya Wakalidayo kwa ajili ya kusimama pamoja na mfalme. Tarudia tena kusoma. Serikali ya Mfalme Nebukadreza iliandaa bajeti maalum ya posho ya chakula kwa ajili ya hao wanafunzi waliowachukua kuwafundisha elimu ya Wakalidayo kwa ajili ya kusimama pamoja na mfalme. Serikali ya Mfalme Nebukadreza iliandaa bajeti maalum ya posho ya chakula kwa ajili ya hao wanafunzi waliowachukua kuwafundisha elimu ya Wakalidayo kwa ajili ya kusimama pamoja na mfalme. Ukisoma Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema, Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Tunaona kitu cha tatu alichokifanya Mfalme Nebukadreza mara baada ya kuwachukua wale vijana kwenda kuwaandaa kwa ajili ya maono ya serikali yake ya Wakalidayo. Na alivyowaandaa, tumeona kitu cha pili alichokuja kukifanya ni aliwafundisha kwa lugha ya Kikalidayo. Na baada ya kuwafundisha kwa lugha ya Kikalidayo, kitu cha tatu tunachoenda kukiona hapa ambacho na chenyewe pia kinatumika kwenye mfumo wa elimu ya Tanzania katika ngazi za vyuo vikuu na vyuo vyote ni hichi alichokifanya Nebukadreza. Aliandaa bajeti ya posho ya chakula kwa ajili ya wale wanafunzi wake ambao aliwapeleka kwenye chuo wakajifunze elimu ya Kikalidayo kwa ajili ya kuja kuwatumia kwenye nafasi yake ya ufalme kumsaidia kwenye majukumu ya kifalme. Kwa hakuwapeleka wasome bure bure tu, bali aliwaandalia na bajeti maalum ya chakula. Hiki kitu ndivyo kinavyofanywa hata ndani ya taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania kila mwaka linapotangaza application ya watu kuapply kwenda vyuo vikuu, kabla ya watu kufanya application, taifa katika wizara husika ya elimu lazima kwa kushirikiana na zile taasisi zinazohusika na vyuo vikuu, lazima watakaa, wataandaa bajeti maalum kwa ajili ya gharama za kuwawezesha wanafunzi watakaoenda vyuo vikuu kumudu maisha ya chuo kikuu. Wataandaa bajeti ya mkopo, wataandaa bajeti ya boom. Watu wanaosoma chuo kikuu wanafahamu, na hata kwa wewe unayejiandaa kwenda chuo kikuu unapaswa kulifahamu hilo. Chuo kikuu kuna kitu kinaitwa mkopo wa chuo kikuu na kuna kitu kinaitwa boom, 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 boom. Ni lugha inayofahamika kwa wanavyuo, siwezi kuifafanua sana. Sasa serikali ya Tanzania inapoandaa bajeti ya mkopo, inapoandaa ile bajeti ya boom kwa ajili ya wanafunzi, lengo lake halitofautiani na lengo alilokuwa nalo Nebukadreza. Nebukadreza alikuwa akiandaa ile posho ya chakula kwa ajili ya wanafunzi wake. Alikuwa anataka pindi wanasoma ile elimu ya Kikalidayo asiwepo hata mwanafunzi mmoja ambaye atashindwa kuwa na afya njema itakayomzuia kukonsentrate kwenye masomo yake.
Yaani kujifunza kwa kujikita akili yake darasani. Alikuwa anatengeneza mazingira ambayo wanafunzi wao kazi yao iwe ni kusoma tu, wasihangaike wale nini, wasihangaike wanywe nini, wasihangaike wavae nini, kwa sababu wanapewa posho ya chakula kizuri. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la Nebukadreza. Na hata ukija kuchunguza kwenye lengo la elimu ya taifa la Tanzania, wanapotoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu za juu kama vyuo vikuu, lengo lao ni lile lile, wanataka kumwezesha huyu mwanafunzi, kumsapoti anapokuwa chuo kikuu, asome katika hali ya kutokuwa na mahangaiko ya kiuchumi, walau asiwe na stress, akili yake ijikite pale kwenye masomo yake, ili mwisho wa siku afanye vizuri, afanye vizuri, afanye vizuri. Na ndiyo maana wakati mwingine serikali huwa haipendi kuchukua wanafunzi ambao hawana mikopo. Wanapenda mara nyingi kuwapa watu mikopo ndio wawachukue. Na hata ikitokea mistake serikali ikifanya, ikijigundua imechukua wanafunzi wengi kuliko bajeti ya mikopo walio nayo, wakigundua kwenye chuo fulani pamejaa wanafunzi wengi kuliko bajeti yao serikali walioiandaa ya mkopo, bajeti yao walioandaa ya wizara kwa ajili ya kuendesha gharama za chuo, kuanzia matumizi kwa walimu, matumizi kwa wanafunzi, matumizi kwa wahudumu wote wa chuo husika ndani ya taifa nzima. Serikali ikigundua bajeti yao ni ndogo kuliko idadi ya watu waliochukua, unaona inaweza ikaunda sheria ya ghafla ambayo haikuwepo hata kwenye utaratibu. Inaunda tu sheria ya kupunguza wanachuo. Kwa wanachuo watajikuta tu ghafla wamepunguzwa, na watalalamika kwa nini tumepunguzwa, watalalamika kwa nini tunafukuzwa chuo, wataundiwa kesi ambazo hazipo. Kumbe hawajui nyuma ya pazia serikali imewapunguza kwa sababu imegundua gharama ya posho yao kama serikali ni ndogo kuliko idadi ya wanafunzi walio ndani ya chuo. Si kama tunaenda pamoja, Bwana wa Mungu. Huu mfumo usiulize Tanzania imetoa wapi, ulikuwepo toka kipindi cha Nebukadreza, alikuwa nao, alikuwa nao rapa shanda rabasaka. Na ndiyo maana ukishakuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, nilikueleza toka siku ya jana, hakuna namna unahitaji zaidi ya kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wako, kwa sababu chuo kikuu ni eneo ambalo hauishi kwa bajeti yako, unaishi kwa mitazamo ya makadirio ya bajeti ya serikali. Na hata kama wewe umeenda una bajeti kubwa ya pesa, kama bajeti yao kama serikali haijamudu zile gharama za makusudio yao, hutake usitake, haijalishi umejiandaa kiuchumi haujajiandaa, watapunguza tu wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu gharama walio nayo kama serikali haitoshi kulingana na idadi ya wanachuo walio ndani ya vyuo husika ndani ya taifa. Na ni uzembe ambao unafanywa na serikali yenyewe, lakini inakuja kufanya maboresho ya utaratibu wakati muda ambao tayari wameshaingiza wanachuo chuoni. Kwa hiyo wale ambao watapunguzwa, serikali haiangalii wametoka familia gani, haiangalii wazazi wao watachukuliaje hilo swala, hawaangalii wanafunzi watapokeaje hilo jambo, ili hali wao wanachoangalia ni maono yao kama serikali yasiharibike. Kwa watafanya namna tu kuwapunguza, kwa sababu wana protect ile vision yao kama serikali isipate kuharibiwa. Si kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu? Kwa sababu unapotaka kulinda maono ya kwako ili yatimie, lazima ukubali kumuumiza mwingine ili cha kwako kiende mbele. Na maono ya serikali ili yaende mbele lazima yawe ndani ya bajeti husika ya uendeshaji wa chuo. Na ndio maana serikali ikigundua tu kwamba wanafunzi ni wengi kuliko bajeti yao, wanaona halo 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 halo, bajeti, maono yetu yanaweza kuharibika. Badala ya kutengeneza wanachuo smart, tutatengeneza ili mradi wanachuo. Tufanyaje ili kuamudu? Tunapunguza. Tunapunguzaje? Na hawa ni watu wazima. Tunaunda sheria ya ghafla ambayo tukiwaondoa, hata wakitafuta kushtaki wanakuta kuna sheria inaturuhusu tu waondoe. Ngoja nikusemeshe kitu kimoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini wale madiwani na maliwali kwenye kitabu cha Danieli walipotaka Danieli apunguzwe kwenye ofisi ya mfalme, Dario walifanyaje? Biblia inasema walipogundua Danieli anasali sana na anaomba, wakaunda sheria ya ghafla, wakaenda kumpelekea mfalme, wakamlazimisha asaini kwamba asiwepo mtu katika taifa atakayeabudu miungu mingine, atakayemwabudu Mungu aliye hai, bali waabudu miungu mingine. Mfalme akasaini. Lengo la kutengenezwa kwao ile sheria ya ghafla, target yao ilikuwa ni ili ile sheria itumike kumuondoa Danieli kwenye mfumo wa serikali. Kwa nini? Walikuwa wanataka kuprotect maono yao waliokuwa nayo, walikuwa wanataka kuyatimiza, na waliona uwepo wa Danieli umeongeza idadi ambayo itaharibu maono yao, kwa sababu Danieli anatembea kwenye mitazamo ya miungu mwingine ambaye ni Mungu wa Israeli. Si kama tunaenda pamoja? Na ndio maana wakaunda sheria. Danieli naye alipogundua ameunda sheria, Biblia inasema hakuacha kusali, aliendelea kuomba nyumbani kwake mchana na usiku. Kwa sababu ameenda kinyume na sheria, serikali ikamkamata ikamtupa kwenye tundu la simba. Si kama tunaenda pamoja? Na ndio maana nakueleza hivi, serikali inapotaka kushughulika na wewe baada ya kukuona umezidi kwenye chuo, lazima wataunda sheria ya kupunguza wanafunzi tu. Unaweza ukawa bado haujaenda chuoni unanitazama, au tayari upo ndani ya chuo. Ili jambo unatakiwa kulielewa mapema kama mtu wa Mungu, ili unapofika chuoni au unapokuwa chuoni ujue namna ya kumwita Mungu awe mtetezi wako, kwa sababu pindi itakapoundwa sheria inayohitaji wapunguzwe wanachuo, hiyo sheria ikiwa target yako ni wewe, ukipunguzwa utakuwa kama Danieli aliyepunguzwa akatupwa kwenye tundu la simba. Mungu atawafunga simba vinywa, atakutoa katika hilo tundu ukiwa salama. Oh, rabashanda rabasaka. Kama unatazama muda huu na ulikuwa unasoma chuo fulani eneo fulani ukapunguzwa, sikiliza, Mungu hajakuacha. Kupunguzwa kwako ni sawa na kuwekwa kwenye tundu la simba. Mungu yuko pamoja na wewe, atakutoa salama, atakupeleka sehemu nyingine. Kufutwa chuo kimoja sio kufutwa uwezo wako wa kuishi, bado una nafasi ya kuishi. Oh, simama upya, mwite Mungu akushike mkono. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Rabashanda rabasaka. Kufutwa chuo kimoja sio kufutwa maisha. Sikiliza hiyo ikusaidie. Kufukuzwa chuo fulani sio kufukuzwa kwenye ufalme wa Mungu. Kufukuzwa chuo fulani sio kufukuzwa kwenye kuyafikia maono yako. Nafasi bado unayo, rudi upya mbele za Bwana, hakushike mkono. Ngoja muda huu nikuonyeshe vitu fulani fulani vitusaidie sote, mimi na wewe, hata tunapoenda kuomba tujue namna ya kuomba. Ngoja nikuonyeshe hivi vitu. Point inasema, kichwa cha heading inasema, kichwa cha habari kinasema mambo muhimu ya kufahamu kabla hauja apply posho au mkopo wa mwanachuo. Mambo muhimu ya kufahamu kabla hauja apply kupata posho au mkopo wa mwanachuo. Kuna mambo fulani hapa machache kama matatu hivi Roho Mtakatifu ametupa ya kuyaangalia muda huu, ya kufahamu kwa kila mtu kabla hauja apply kupata mkopo wa chuo ambao kibiblia unaitwa posho. Biblia inapotumia kwenye kitabu cha Danieli kwamba Nebukadreza aliwapa hawa watu posho, kwenye agano la leo unaweza ukaichukulia hii posho ni kama mkopo ule wanaopewa wanachuo. Sasa kabla hauja apply kuupata, wakina Danieli wao walikuwa wa apply wanapewa moja kwa moja. Sisi leo tuna apply. Sasa kabla hauja apply kuupata, kuna vitu muhimu kama mtu wa Mungu unatakiwa kuvifahamu. Vitu gani hivyo? Kitu cha kwanza, kabla haujaomba kupewa mkopo wa chuo, fanya maombi ya kumuuliza Mungu kwanza. Katika maombi, je, ni mpango wake wewe usome kwa mkopo au la? Kabla haujaomba kupewa mkopo wa chuo, fanya maombi ya kumuuliza Mungu kwanza. Katika maombi, je, ni mpango wake wewe usome kwa mkopo au la? Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni, mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Neno linatuonyesha tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa nini neno linazungumza namna hii? Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kitu bora kuliko vyote ni kuishi katika mpango na mapenzi ya Mungu aliyokuwekea. Hicho ni kitu cha muhimu kuliko vyote, na ndio maana neno linasema tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, kwa sababu unapofahamu mapenzi ya Bwana na ukayaishi mapenzi ya Bwana, ukayatekeleza mapenzi ya Bwana, Mungu anajifunua kwako kwa kila hatua. Na ndiyo maana ni muhimu kwa kila mwanafunzi anayetaka kuapply mkopo wa kwenda chuoni, kabla haujafikiria kuenda kuapply, kabla haujafika stationary kufanya application au kwenye internet cafe, kabla haujafungua ile website ya mkopo, ingia kwanza maombini, muulize Mungu, muulize Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu, mimi fulani ni mapenzi yako nisome kwa mkopo au la? Kwa sababu si kila mtu Mungu amemwandikia akienda chuo lazima asome kwa mkopo. Sio lazima, ila ni formula tu ya serikali imetengeneza namna hiyo. Si formula ya mbinguni, ni formula ya serikali. Sikiliza hiyo ikusaidie. Kusoma kwa mkopo chuo kikuu sio formula ya mbingu, ni formula ya taifa. Kwa hiyo kama ni formula ya taifa, sio kila mtu Mungu amemwandikia asome kwa mkopo. Ndiyo maana ni muhimu kabla huja apply, kaa ongea na Mungu kwenye maombi yako. Bwana, ni sahihi mimi nikachukue mkopo? Mungu atakufunulia ukimuuliza yeye katika maombi. Fanya maombi afu jipe muda wa ukimya, Mungu atasema na wewe. Fanya maombi, jipe muda wa usingizi, Mungu atakuonyesha ndoto ya maono inayokufunulia ni sawa au sio sawa. Sasa kutokana na watu kuto kufanya namna hii, ndio maana watu wengi wameishi katika pressure ya akienda chuo akikosa mkopo anaahirisha mwaka huo kwenda chuoni, anabaki nyumbani. Na kwa kuwa ameahirisha kwa sababu amekosa mkopo, na imani yake ameweka kwamba bila mkopo hawezi kusoma chuo, Mungu hawezi kujifunua kwake. Mungu naye anamwacha, anasugua benchi mwaka mzima nyumbani. Mwakani tena applications zikifunguliwa anaomba tena, akikosa mkopo anabaki tena nyumbani. Mungu naye anaendelea kumwangalia. Kwa nini? Kwa sababu ameshajiwekea hivyo, yeye ni wa mkopo. Ila kama angalifanya maombi ya kumwita Bwana na Bwana akamsemesha, wewe sio wa mkopo, hata kama familia yake ina uchumi mgumu, hata kama wazazi wake hawana uwezo wa kumsomesha elimu ya chuo kikuu, kwa sababu ni Bwana ametaka aende. Mungu anasema hivi, atatoa watu na kabila za watu kwa ajili yetu. Kasome kitabu cha Isaya uone. Kwa hakuna namna utamzuilia Bwana kukupeleka chuo kikuu kama amepanga uende. Haijalishi hujapata mkopo, haijalishi hujapata sapoti, kama ni Mungu amepanga uende chuo kikuu utaenda. Kwa nini? Kwa sababu Bwana, fedha na dhahabu ni mali yake. Na ndio maana kama unanitazama muda huu na hauna mkopo wa chuo, ulikuwa unataka kuahirisha, sikiliza, piga magoti, mwite Bwana. Yeye hakuweka hiyo formula ya kwenda chuoni ni lazima uwe na mkopo. Ni formula ya taifa, sio formula ya ufalme wa Bwana. Ukimwita Mungu hatasimama, hatakupambania. Oh, rabashandaraba, utaenda tu katika jina la Yesu. Hakuna namna watakuzuia, kwa sababu Mungu atakusanya shekeli, atakupa, utakwenda. Oroposhandarabasaka. Ngoja nikuonyeshe kitu cha pili haraka haraka cha kufahamu kabla hauja apply mkopo. Kitu cha pili cha kufahamu kabla ya kuapply mkopo au baada ya kuwa na mkopo. Kitu cha pili cha muhimu sana cha kufahamu. Unapopewa mkopo na serikali chuoni, kabla ya kuutumia hakikisha umeombea kwanza, kwa sababu zile pesa hujui zinakuja na uvuvio gani. Unapopewa mkopo na serikali chuoni, kabla ya kutumia hakikisha umeombea kwanza, kwa sababu zile pesa hujui zinakuja na uvuvio gani. Hili ni jambo la msingi sana kwa kila mwanachuo. Unapopewa pesa za chuo, kabla haujaanza kutumia, Hakikisha umejipa muda kuombea, kwa sababu hujui zile pesa nyuma yake zinakuja na uvuvio gani. Uvuvio ni nguvu ya ulimwengu wa roho inayopandikiziwa kitu fulani, na hicho kitu kikiwa na nguvu ya ulimwengu wa roho, ina maana yule mtu atakayekimiliki anapelekwa na ile nguvu iliyovuviwa kwenye hicho kitu. Kwa hiyo zile pesa za wanachuo hujui zinakuja na uvuvio gani, hujui zinakuja na uvuvio mzuri au mbaya kwenye maisha yako. Watu wengine wanapopewa mkopo wanajikuta wamepumbazika na mkopo, badala ya kuutumia kwa ajili ya ustawi wa maisha yao wanatumia kwa ajili ya kuharibikiwa. Na ndio maana wanachuo wengi wanaharibikiwa na kwenda madisko, wanaharibikiwa na kufanya anasa, wanaharibikiwa na kucheza kamari za kubeti, muda wote wanabeti, wanaharibikiwa kwa vyakula vya anasa. Kwa nini? Mkopo. Anapata mkopo, badala autumie auboreshe masomo yake, anapumbazika akili. Kwa nini? Kwa sababu hawakuombea kwanza ile pesa yao, hujui imekuja na uvuvio gani. Wewe fuatilia asilimia kubwa ya watu wanaopata mkopo, unakuta alikuwa ni kijana safi kabisa, lakini akipata tu ile pesa anapumbazika, kwa sababu hela yoyote ile ina uvuvio. Kwa unapopewa hela, kama hauna Mungu ndani ya moyo wako, utajikuta ile pesa imekutawala, na ikisha kutawala ndio inakupeleka kama wanavyopelekwa wanachuo ambao hawana Mungu ndani yao. Ndio wale wanapata mkopo wanapotea, wanaharibika kabisa, wanajikuta ni wao na kubeti, ni wao na anasa. Shida ni nini? Mkopo, uvuvio wa hela iliyokuja imewavuruga. Ukisoma Samueli wa Pili sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 11 inatuonyesha namna ambavyo Mfalme Daudi alikuwa kila anachopewa atumii, lazima akiweke wakfu kwanza. Mfalme Daudi alienda kupigana vita huko Tobu. Yule mfalme wa Tobu alipojua ushindi wa Mfalme Daudi akamtumia zawadi. Alipomtumia zawadi Daudi, Biblia inasema Daudi akafanya wakfu kwa Bwana, pamoja hiyo fedha na dhahabu alizifanya wakfu za mataifa yote aliyowashinda. Kwa Mfalme Daudi alipopewa zile zawadi hakushangilia tu kwamba nimepata zawadi, hakushangilia. Kwanza akapeleka akazifanya wakfu kwenye madhabahu ya Bwana. Kufanya wakfu ni nini? Ina maana akaziombea zibarikiwe, ziwekewe ulinzi wa damu ya Yesu, ziwekewe ulinzi wa wigo wa Roho Mtakatifu kwa makuhani. Alipozifanya wakfu ndio akaanza kutumia. Sasa wewe mwanachuo unapopata mkopo unashangilia tu, nimepata mkopo, nimepata mkopo. Unapiga na simu nyumbani, mkopo nimekubaliwa. Wazazi nao wanafurahia, mwanangu ana mkopo, mwanangu ana mkopo. Mzazi anajisikia na amani moyoni, anasema tapumua sasa, kijana wangu ana mkopo, ana mkopo. Afu anamwacha kijana anaenda kusoma. Hampeleki kwa kuhani kwenda kufanya wakfu zile fedha. Hana muda huo kabisa. Anachofurahia tu ni kwamba mwanangu ana mkopo 100% ya mia, 80% kila mwezi atalamba 400,000. Wanafurahia, wanafurahia. Kinachofuata ni nini? Kila mkopo unapoingia, kijana anaanza kujifunza kubeti, kubeti. Mkopo unaingia, anajifunza kununua mavazi tu. Mkopo unaingia, anajifunza kubadili nywele tu. Mkopo unaingia, anashinda kwenye makasino, anashinda Mlimani City, anakula ice cream, anashinda kwenye sinema, anakula popcorn, anaangalia sinema mpaka jioni, amezungukwa na wasichana. Alikuwa hajazoea hivyo vitu, anashinda kwenye makasino, mamuziki, analia tu. Kwa nini? Uvuvio wa pesa ya mkopo umekuja umemtawanya akili yake, kwa sababu hakuwa na Yesu ndani yake, na mzazi naye alikuwa hana Roho Mtakatifu ndani yake. Badala ya kufurahi na mtoto wao kwa kuweka wakfu ile pesa ya mkopo, wameshangilia tu, wakapeana amani na baraka za kinyumbani nyumbani na sio za kibwana. Na ndio maana ni muhimu sana kwa wewe mwanafunzi uliyepata neema ya kupata ya mafundisho siku ya leo, ukitokea kama umepata mkopo, usikurupuke tu kwenda kuanza kuutumia. Weka wakfu kwa Bwana Mungu ausimike kwa mafuta ya ulinzi wa damu ya Yesu, ili hata utakapoenda kuutumia, badala ya ule mkopo ukupelekeshe, ukutawale, wewe ndio uutawale. Na ndio maana kuna wanafunzi wapo wameutawala mkopo, na kupitia mikopo ya chuo kikuu wanamaliza kusoma, wana viwanja, Wanamaliza kusoma wamenunua furniture za ndani, wamemaliza kusoma wamesaidia wazazi wao walio vijijini, wamemaliza kusoma wameinua wadogo zao nao pia wamewasomesha. Nini ambacho kimewapa nidhamu au wanafunzi mpaka wametumia mikopo kwa ajili ya faida? Uwe na uhakika ndani yao wana roho nyingine, roho nyingine. Oh, Roho Mtakatifu amewasaidia kwa uwezo wake, wametumia kwa faida na si kwa hasara. Oroposhandarabasaka rikasaka. Mwite Mungu leo, pointi yangu itabaki pale pale. Chuoni bila Yesu huwezi. Mtafute Yesu leo katika jina lake akusaidie. Ngoja nikuonyeshe kitu cha tatu kwa leo, hapo tuende tukaombe mbele za Bwana. Kitu cha tatu kwa leo ambacho mwanafunzi unapaswa kukifahamu na cha msingi sana unapoenda chuo kikuu, kikusaidie katika masuala ya posho unayopewa au ule mkopo. Kitu cha tatu kinasema namna hii: ukiwa na mkopo, jiombee neema ya kutokuona kama ndiyo tegemeo lako, bali muone Mungu ndiyo tegemeo. Ukiwa na mkopo, jiombee neema ya kutokuona kama ndiyo tegemeo lako, bali umuone Mungu ndiyo tegemeo. Ni muhimu sana kwa kila mwanachuo akiwa na mkopo chuoni kuhakikisha amejiombea neema binafsi ya Mungu. Na ndio maana haya ni maombi, ni mafundisho yanayokufundisha kama mwanachuo namna ya kuomba ukiwa chuoni. Ni muhimu kila mwanachuo ujue kujiombea neema ya kutokuona ule mkopo, ile posho unayopewa na serikali kama ndio kila kitu kwenye elimu yako, bali muone Mungu ndio kila kitu. Ukifanya huu mtazamo bila kujiombea, huwezi kusurvive nao. Utaenda mbeleni utachemka, kwa sababu chuoni kuna misukosuko. Kuna wakati utafika utakosa hela ya matumizi, kuna wakati utafika utakosa vocha, utakosa MB, kuna wakati utafika utabanwa kiuchumi, utaugua ghafla, utakosa hela ya matibabu. Kama hauna Mungu, unaweza ukawatamani wenye mkopo ukawaona wanafaidi sana. Na ndio maana ni muhimu kwa aliye na mkopo, kwa asiye na mkopo, kujiombea neema ya Mungu ikuwezeshe kumuona Mungu ndio kila kitu kuliko mkopo, ili siku ikatokea mkopo wako umesitishwa ghafla, usishindwe kuendelea mbele na masomo, kwa sababu huwa inatokea, kuna wakati huwa inatokea mkopo wa mtu unaweza ukasitishwa ghafla, kwa sababu nilikueleza mwanzo, bajeti ikionekana inafeli, panaweza pakaundwa sheria ya kupunguzwa watu. Kwa unaweza ukashangaa ukapunguzwa kwenye listi ya wenye mikopo, au unaweza ukapunguzwa kwenye listi ya kusoma. Kwa hiyo ikitokea namna hiyo, mkopo wako umepata uteteleshwaji fulani, ikusaidie kama unamuona Mungu ndio kila kitu, uendelee kusurvive kwenye masomo yako. Ila kama ikitokea sekeseke la kupunguzwa na ulikuwa unaona mkopo ndio kila kitu, huwezi kuhama chuo kimoja kwenda kingine ukaanze upya, kwa sababu utasema ni kweli naweza nikaanza upya, ila sasa tapataje tena mkopo? Nabaki nyumbani. Kwa nini? Umetengeneza perspective, umetengeneza attitude ya kwamba mkopo ndio kila kitu. Lakini ukiwa umeweka Mungu ndio kila kitu, hata kama mkopo ukakatika ghafla, utasonga mbele mahala pengine, kwa sababu Mungu huwa hakatiki, anaendeleza tu. Haleluya, mwana wa Mungu. Ukitengeneza mtazamo wa kumuona Mungu ndio kila kitu kuliko mkopo, itakusaidia hata ukiapply kupata mkopo serikalini. Ukikosa mkopo, hutoshindwa kwenda chuoni, utaenda tu. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako ni Mungu ndio kila kitu, mkopo ni ziada. Sikiliza vizuri. Ukweli mchungu ni kwamba, ukweli mchungu na kueleza mahali hapa, mkopo sio kila kitu kwenye elimu ya chuo, ila Mungu ndio kila kitu. Ni formation kametengenezwa tu kwamba mkopo ndio kila kitu, na ndio maana wengi wakisikia application za chuo zimetoka, kabla hajawaza anaenda chuo kusomea nini, anaanza kuhangaika kutafuta mkopo. Akili yake ndio imekaa huko, kwa sababu anadhania mkopo ndio kila kitu, lakini mkopo sio kila kitu. Jifunze hata kwa kina Danieli. Ukisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 15. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 15. Wakina Danieli walipopata nafasi ya kwenda kusoma kwenye kile chuo cha Nebukadreza, walipoambiwa mtapewa posho ambayo leo tunaitafsiri kama mkopo, Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego hawakuona ile posho, yani ule mkopo, kwamba ndio kila kitu, bali walimuona Mungu wao ndio kila kitu, na ndiyo maana walikataa kupewa ile posho. Hata walipoambiwa mnapewa, wakasema hatuwezi kula chakula cha miungu mingine kikatutia unajisi. Wakamkatalia yule mwalimu wao asiwape ule mkopo. Mwalimu wao akawaambia, oh, no, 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 nyie vijana, ninaogopa mfalme atanipiga. Wakamwambia tulishe mtama na maji siku 10, afu uone itakuwaje. Kwa nini? Kwa sababu waliamini Mungu aliye naye, hata wakila mtama na maji ingali wana Mungu wao watasonga mbele, hata kama wengine wakila vyakula vizuri na mikopo yao. Angalia kilichotokea baada ya hapo, walilishwa mtama na maji, wakaendelea kusoma, wakaendelea kusoma. Siku 10 zikafika, wakasimamishwa mbele ya mfalme, sura zao zikaonekana ni nzuri kuliko wale vijana waliokuwa wanaishi kwa posho, yani kwa mkopo wa mfalme Nebukadneza. Nini kiliwasaidia wakina Danieli kusurvive? Waliona Mungu ni bora kuliko mkopo. Kwa hiyo ukiwa unasoma kwenye elimu ya chuo, ukimwona Mungu ni bora kuliko mkopo, na kueleza wazi kabisa mwana Mungu, oh, wakati wowote ule utakaokuwa chuoni, hata kama utaishiwa matumizi, Mungu hatakulisha mtama na maji. Utakula kwa shida, lakini mwisho wa siku utaibuka na matokeo mazuri kuliko wenye mkopo. Oroboshanaraba, watajiuliza mbona huyu jamaa alikuwa anapiga sana deshi, amewezaje kutoboa hapa chuoni na sisi tulikuwa tunakula vizuri? Kumbe amelishwa mtama na maji, ila amenawiri kuliko wenye mikopo. Kwa nini? Mungu aliye naye ni zaidi ya chakula. Orabashandaraba, sikiliza vizuri, ewe mwanachuo unayetazama. Kama ni mzazi unatazama, shika hilo likusaidie. Usimjengee mtoto wako mtazamo wa mkopo ndio kila kitu. Mtengenezee mtoto wako mtazamo ndani yake kwamba Mungu ndio kila kitu. Na ndio maana nakueleza, mtu yeyote yule anayetaka kwenda chuoni lazima uhakikishe una Yesu Kristo ndani yako. Kama hauna Yesu, huwezi maisha ya chuo, maana ina misiki misiki na mitikisiko mingi. Ukikosa hela ya chakula, kama umeweka Mungu ndio kila kitu, hatakusaidia kukuvusha. Imefika wakati wa research, hauna bajeti ya research, Mungu umemwona ndio kila kitu, atakuletea mwenyewe pesa ya kufanyia research. Horabashanaraba, unadaiwa ada, Mungu atasimama kulipa hiyo ada kwa namna anayojua yeye. Oh, uko mahali hapo unadaiwa ada, Mungu akakufungulia njia hapo ulipo, katika jina la Yesu. Rabashandaraba karabashandarabaseke. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, naomba usinipite. Imba Yesu, Yesu. Kama uko mahali hapa unajua kabisa unajiandaa kwenda chuoni, ningeweza kuendelea kuimba, lakini ndani ya moyo wangu nasikia wako watu hapa ambao hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wanajiandaa kwenda chuoni. Twende tuombe pamoja. Unajua uko chuo, unajua unajiandaa kwenda chuo na hauna Yesu. Kumbuka, bila Yesu huwezi. Tuombe. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, ninaomba unipokee, mimi ni mwenye dhambi. Ninakukiri leo Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unipokee mbele zako, niwezeshe niache dhambi, nami nazichukia dhambi leo, naacha kwa imani, niwezeshe na kwa matendo. Ninakiri niliishi dhambi kwa maneno, kwa mawazo, kwa kufikiri, kwa kuwaza na kwa kutenda, nikafanya mengi yaliyo kinyume na ufalme wako. Leo Mungu, ninarudi kwako, naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako Yesu Kristo, niwe safi kama wewe ulivyo safi. Ninakukiri leo we Bwana kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unishike mkono ili Mungu niweze kuvuka kwenda upande wa pili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisaidie kuwa na uzima wa milele ndani ya moyo wangu na uzima uwe ndani yangu. E Bwana, nimekuamini leo, naamini nimeokolewa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amini baada ya sala hii kwamba tayari umempokea Yesu Kristo, na kama ni kwa mara ya kwanza umempokea Yesu Kristo au ulikuwa umemwacha umerudi, naomba unitafute kwa namba ambayo iko mahali hapo inatembea, nitafute ili tuweze kukufahamisha namna ya kukua vizuri na Yesu. Kukua. Muda huu ninaenda kuomba kwa ajili yako na kuombea wanachuo katika mambo mbalimbali. Nitaenda kuomba mahali hapa, nitaomba pia na kwa ajili ya wale wanachuo wanaofukuzwa, ili Mungu aweze kusimama kuwatetea katika haya maombi. Kumbuka ni maombi, kwa hiyo mafundisho haya yanakutengenezea msingi ili upate muda wa kuendelea kujiombea mwenyewe wakati wote. Kwa mimi ninafundisha tu na kuomba kidogo, nikiamini wewe unaendelea kuomba zaidi baada ya haya mafundisho. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamejifunza siku ya leo. Mungu, ninawaachilia mikononi mwako kwa msaada wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nawasogeza wote mikononi mwako Bwana. Naomba hata kwa ajili ya wanao ambao wamekupokea leo mahali hapa kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, naomba Mungu wasaidie kuwa na mwanzo mpya katika maisha ya wokovu, watembee katika wingu lako la uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Bwana Yesu washike mkono, uwasaidie hata wanapokuwa vyuoni. Yesu Kristo wasikuache, watembee pamoja na wewe katika nuru yako ya uzima. Wewe watu wa sala, dua, shukrani na maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaenda kuomba hata kwa ajili ya wanachuo hawa wanapokuwa vyuoni. Bwana Yesu wasaidie kwa ulinzi wa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwawezeshe kulinda maono yao hata wanapokuwa chuoni. Bwana, elimu wanayopewa ambayo inawaandaa kwa ajili ya maono ya taifa lao isiue maono yao binafsi. Naomba damu ya Yesu isimame kulinda maono ya hawa vijana, kulinda maono ya hawa wanachuo kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya maulinzi wa maono yako binafsi, ili utakaposoma akili yako isifikiri tu kuajiriwa, bali ufikiri na kujiajiri katika ile nafasi Mungu aliyokuwekea katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya wanachuo wote ndani ya taifa, Bwana Yesu, maono yao binafsi, naomba neema yako ishuke wapate kuyalinda, ili Mungu pasiwe na wimbi la vijana wasio na ajira, bali Mungu wasitegemee kuajiriwa tu, bali waende na wakajiajiri kwa msaada wa jina la Yesu. Na wasogeza Bwana hata wanafunzi wa vyuo wanapopata neema ya kuwa na mikopo, Bwana Yesu wasaidie waweze kuwa pamoja na wewe, uwafundishe hekima, uwafundishe namna ya kulinda ile mikopo, kuiweka wakfu, uwawezeshe kukumbuka kuiweka wakfu. Bwana Yesu uwasaidie wasipumbazike kwa ajili ya ile mikopo, wasije wakawa na maadili mabovu, wakajifunza mabaya, wakasahau na familia zao. Mungu ashike mkono kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapake mafuta, waweke nguvu yako ndani yao. Roho Mtakatifu wasimamie wanachuo wote ndani ya taifa la Tanzania. Mikopo isipumbaze maadili yao, bali Mungu itumike kama ilivyo kusudi lako kwa ajili ya kuwawezesha kusoma, na hata wale wasio na mikopo, Bwana Yesu washike mkono, wewe ni zaidi ya mkopo, wawasaidie kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Hata wale walio na mkopo, Bwana Yesu wasizanie mkopo ndio kila kitu, bali ni namna tu Mungu umewaweka ya kuwatunza. Ee Yesu Kristo, wasaidie wanachuo wote walio na mkopo na wasio nao. Mungu akutazame wewe tu katika kukuabudu, ujana wao wasitumie vibaya katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu hata kwa ajili ya wanachuo wote Bwana, uendelee kuwasaidia kulinda afya zao, roho za magonjwa zinazoibuka kuwafanya wanachuo wanapokuwa chuoni washindwe kusoma kwa ajili ya magonjwa, na tawanya hizo roho za magonjwa katika jina la Yesu. Huyu anayetazama muda huu na ana ugonjwa umemshika, kila anapoenda chuoni huo ugonjwa unamsumbua, natamka uzima kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Presha ikuachie sasa, mavidonda vya tumbo vikuachie leo, ugonjwa wa mgongo na kiuno vikuachie sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji hapo ulipo, kila ugonjwa ulio nao uliokushika, hata ukimwi uliokukamata, ninaukausha kwa damu ya Yesu. Ukimwi yeyuka leo kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kisukari na kiachilia Damu ya Yesu ndani yake kitoweke sasa. Oroboshandarabasaka oromokanderebosoko. Mungu simama Bwana, hata kwa ajili ya wanafunzi wote walio chuoni. Bwana Yesu, endelea kulinda nidhamu zao, wasiharibikiwe katika tabia, bali Mungu wasaidie kukukumbuka, wasaidie kukuabudu, wasaidie kukutukuza, waendelee kuishi katika utakatifu, wasaidie wanapokuwa chuoni. Bwana Yesu, wasaidie kukujua wewe siku zote na kulinda nidhamu ya kukuabudu. Mungu, ninawaleta mikononi mwako hata na wale wanachuo waliopunguzwa kule UDOM, ambao Bwana wengine wanatangatanga huku na huko, wamekosa pa kwenda. Mungu, naomba uwashike mkono, uingilie kati, uwasaidie, maana Mungu wewe ndiye unayejua haki yao iko wapi. Bwana Yesu, wasaidie pale ambako Mungu Baba wamekwama, Mungu wavushe, ukawakumbushe kufukuzwa chuo kimoja sio mwisho wa elimu. Haijalishi Bwana Yesu ni kwa sababu zao, naomba Mungu rehema kwa ajili yao. Bwana Yesu, rehema hata kwa ajili ya vyuo vyao, hata mamlaka za taifa. Mungu Baba, naomba uingilie kati, ulete amani kwa ajili yao, ulete msaada kwa ajili yao, maana kila mmoja Mungu angalikaa kujieleza, angetoa sababu yake. Wako ambao kwao uwezo wao ni mdogo, wako ambao kwao uwezo wao uko juu. Kila mmoja ana sababu yake, lakini Mungu ndiye unayejua namna ambavyo wote wanakuhitaji. Katika jina la Yesu, naomba uwaonekanie, uwavushe huko waliko. Koroboshakarapaseke. Mungu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya haya maombi. Asante Mungu, umekuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele na milele. Unaweza ukasema amen. Mwana wa Mungu, nakukaribisha tukutane tena siku ya kesho ili tuweze kumalizia haya maombi. Kesho itakuwa ni siku ya tatu. Kumbuka tunajifunza mafundisho ambayo yanakusaidia ujue namna ya kuomba ukiwa kama mwanachuo. Ndio maana tunaita maombi. Hivyo nakuomba uendelee kujiombea mwenyewe zaidi. Hapa tunaomba kutengeneza msingi. Endelea kujiombea. Na kama katika maombi haya kuna kitu Mungu amekufanyia, unaweza pia ukatutumia shuhuda yako tukamtukuza Mungu pamoja kwenye namba yetu hiyo ya simu. Jina la Bwana liendelee kubarikiwa. Na kukaribisha pia kusubscribe hii channel ya Jerusalem Family TV. Bonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unakosa hivi vipindi. Bonyeza hayo maneno mekundu yameandikwa subscribe mara moja tu. Baada ya hapo utakuwa umejisajili. Na pia kama unataka kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ya Jerusalem Family, tutumie namba yako kwa hiyo namba yetu unayoiona hapo, tutakuunganisha uendelee kupata masomo zaidi ya kujenga imani yako. Tukutane kesho ili tuweze kumalizia maombi yetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu nakushukuru umekuwa nasi siku ya leo. Naomba Mungu utubariki na kutulinda, utuangazie nuru za uso wako. Bwana Yesu, tufadhili na kutupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana.